Na kuelewa kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo nataka tujifunze katika kitabu cha Matthew chapter number 26 verse 69 up to 75 na tena Luke chapter number 22 verse 54 mpaka 62. Sasa hivyo vitabu ni hivyo, hizo chapters ni ndefu, naomba ujisomee. Sasa tunajifunza kuhusu wakati Petro ama wakati Yesu alimwambia Petro kuwa utanikana mara tatu, na Peter yeye akachukulia kuwa ni mzaha, like mimi siwezi nikakuacha, mimi am a loyal, I mean, disciple to you, siwezi nikakuacha, kufanyike nini kufanyike nini, mi siwezi nikakuacha. Lakini Yesu akamwambia Peter, utanikana mara tatu, na baada ya kunikana jogoo litawika. Sasa wacha tujifunze kutokana kwa hii haya makano, kama ni Kiswahili sanifu, ama huku kukana kwa Yesu, kwa Peter alivyokuwa anamkana Yesu mara tatu. Wakati Yesu alikuwa ameshikwa, wamemweka uwanjani, wameenda kwa kuhani, wamemweka uwanjani. One of the ladies ama mmoja ya watu ama watu waliokuwa katika pale katika ule uwanja wakamwona Peter, akasema huyu ni mmojawapo. Peter yeye akasema mimi hata simjui. Mwingine akamuona venye anatembea, akasema hata kutembea kwake kunafanana na Yesu. Yeye akasema mimi sijui. Mwingine akasema hata kuongea kwake kunafanana na Yesu. Yeye akasema hapana, mimi hata simjui, na akaanza kuwalani wale watu wenye ambao walikuwa wanamwambia wewe unafanana na Yesu, wewe hivi, wewe hivi. Sasa wacha tujifunze kuhusu kukuwa na Yesu na muonekano wake ama na behavior zake ukiwa ndani ya Yesu. Kumbe ukiwa ndani ya Yesu hauhitaji introduction. Yesu mwenyewe atakutambulisha. Wacha niseme hivi, ushawahi ona askari ambaye ni plain clothes? Hata asipojitambulisha wajamaa watasema huyo ni askari, na hata kama si askari watasema unaona huyo jamaa ni CID ama ni nani, because kuna ule mwonekano. Sasa ukiwa ndani ya Yesu, kuna venye Yesu huwa anakumodify ukuwe kama yeye. Kuna vitu tabia utaacha. Kwa sababu gani? Uko ndani ya Yesu. Kuna maongezi utaacha, yale maongezi ya matusi, yale maongezi ya ile, yani ile kusengenya, yani ile kufanya, kuna tutabia utaacha ukiwa ndani ya Yesu. Hauhitaji introduction, hauhitaji kuwa uende mahali useme Bwana sifiwe, mimi nimeokoka. Hapana, matendo yako ama mienendo yako itakuintroduce kwa watu. Ona Peter. Peter yeye, ile multitude ilikuwa ya watu wengi, it was more than let's say 1000 or 2000 people, lakini yeye akakuwa spotted, akaambiwa mnaona huyo, hata mavazi yake let's say, wacha tuseme hivyo, hata mavazi yake yanafanana na Yesu. Sasa leo hii utapata Mkristo, I think kama mtanikosoa nikosoeni, mi sina shida as long as nimeongea ukweli. Utapata Mkristo ametuvalia, amevaa tu vitu, yaani amevaa nguo zenye ambazo hata hujui huyu ni Ni bar attendant. Hata huyo bar attendant ako na nafuu, amevaa vitu zenye ambazo hizo vitu huwezi jua ni nini, yani yale na ni Mkristo, yani mpaka mtu amwambie wewe ni Mkristo, na venye huko wajua kwa sababu gani? Ameportray kutokuwa Ukristo kwa mavazi. Unaona, Peter aliambiwa hata kutembea kwake. Kumbe Mkristo kutembea kwake kunaweza kukamtambulisha kuwa huyu anayekuja ni Mkristo huyo. Hata kuongea kwako leo hii imekuwa tofauti. Utapata ni mwanaume Mkristo amesonga, utapata ni mwanaume Mkristo ametoboa kipuli, ameweka earrings. Sasa hiyo ni ushoga ama ni nini? Yaani mtu akikuona unaweza sema we ni Mkristo wakati umetoboa earrings, wakati umesonga na we ni mwanaume. Pengine ninaelewa vibaya hii Biblia, lakini wacha nikwambie hivi, wacha mavazi yako yamtukuze Mungu, wacha mienendo yako, tabia zako zimtukuze Mungu, wacha kunena kwako kumtukuze Mungu. Petro hata kama alimkana Yesu, lakini watu walimtambua wakasema, wewe hata kutembea kwako. Kuna wengine wao anasema, wewe Chimera, hii kipara yenye uko nayo Mangale kabisa. Yaani amesema baba, kwa sababu niko na nini na kipara, nimefanana na nani? Na baba. Sasa wewe ukiwa na Yesu Kristo ndani yako, hata kutembea kwako kutathibitisha Yesu ndani yako. Yaani si lazima uende mahali ufanyiwe introduction ati mamake fulani aliokoka. Hey, kama wokovu ni huo, wacha tu tusiende huko. Babake fulani aliokoka na jana na venye na babake fulani pia ni mwokovu. Unaona? Kwa sababu gani? Tabia. Je, ukijiweka katika mizani yako, wewe unajiona uko Mkristo? Kwa sababu Kristo si eti ni kusoma Biblia. Ukristo si eti no, yani Ukristo ni kuportray Ukristo ndani yako. Yani Biblia inasema popote alienda alitenda mema, popote alienda. So wewe ukiwa Nairobi ni nini unafanya? Ukiwa Kisumu mbali na familia yako ni nini unafanya? Ukiwa Mombasa mbali na jamii yako ni nini unafanya? Je, chenye unafanya kina portray, yani kinaonyesha Ukristo ndani yako ama inaonyesha mambo mengine? Nimeweza kukwambia kuwa hata ukiona askari, wacha hao wamevaa nguo, wamevaa uniform, hao plain clothes, hakuna mtu yani kuna yule mtu unajua wewe pia ni askari, yani unashtukizia wewe pia ni askari hapana. Lakini kuna yule hata akivaa plain clothes utamuona akona tabia za askari askari, yani tu utamuona tu. Lakini kuna mwingine hata utaona huyu sasa nini huyu, hata hiyo kazi kama alipewa mtu kama huyu, afadhali tu apokonywe, ama aliingia na mlango ya nyuma. So kuna zile qualities watu wanaangalia. Ona, nimesema ukiwa na Yesu ndani yako mazee, hata si lazima ufanyiwe introduction, si lazima usimame kwa kanisa useme mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hapana, matendo yako yatakutambulisha, mavazi yako yatakutambulisha. Sasa sijui kama nitakuwa ninaongea vizuri ama vibaya.
Nimesema utapata watu wamesonga na ni wanaume, wamedunga earrings na ni wanaume na wanaenda makanisani, anasema mimi ni Mkristo. Mtu kama huyo hata akisimama kwa kanisa, unless ajiintroduce mara 20, na tena pia watu hawatamwelewa. Kwa sababu gani? Ya venye the appearance yake. Ona ndugu zetu Waislamu, hata si lazima wajitambulishe kwako, wewe utajua tu huyu ni Muislamu. Wako na salamu zao kule kwetu Mombasa, salamu alaikum. Si mi najua kusalimia hiyo salamu zao, wanasalimiana, aya, inakuwa hivyo. Yaani si lazima watambulishane. Wengi wao wako na kitu inaitwa zigda, inakaa hapa, wanawake iko kwa mguu. Sasa wako na salamu zao, na hata si lazima, na wako na mavazi yao, si lazima wajitambulishe, na wako na kofia ya kivyao ya kuingia msikitini. Ona mwana Mkristo amevaa cape, amevaa bling bling. We ni mwimbaji, we ni mtu wa sanaa, we ni bishop ama we ni nani? Ona, nimesema katika Bible Matthew chapter number 26 verse 69 until 75. Then Luke chapter number 22 verse 54 mpaka 62 inaeleza jinsi Peter alivyomkana Yesu mara tatu, lakini katika kule kujikana kwake alikuwa ni kama anajichoma, kwa sababu watu, yeye hakujiintroduce, lakini watu walisema, mnamwona huyo, hata matembezi yake, hata venye anatembea, hata venye anaongea, hata venye amevaa. Wacha tuongeze hilo kama lilikuwa haliko, wacha tulieke. Hata venye amevaa kunafanana na Yesu. We mavazi yako yanamtukuza nani? Unavaa tu mini skirt, mapaja yote yako nje. Unavaa tumbo kati, kitovu inapotre nje. Unavaa, unakaa hapa, matiti yako yote yako nje, mavazi ya halafu Bwana Yesu asifiwe. Una mpaka watu wanakushtukisia, huyu pia aliokoka. Yaani unavaa tu vitu tubanabana, imebana kila mahali mpaka mali zote zinaonekana. Hata kutembea kwako kumtukuze Mungu. Venye unatembea, wacha watu waone utukufu ndani yake, wacha watu wamuone Yesu ndani yake. Hata kuongea kwako, unaweza kuwa unasaidia mayatima kweli, yes. Unaweza kuwa unafanya, lakini unaenda hapo ukiwa uko uchi. Ona, kuna wale wanafanya hizo vitu kwa showbiz, like aonekane kuwa mimi nimeenda kusaidia mahali, aonekane kuwa like mimi napenda kusaidia. Ona, mi nakwambia hivi, hiyo yenye unafanya ni kweli, it's a charity work, lakini kama unataka kumwona Mungu, badilisha mienendo yako, badilisha tabia zako, badilisha maongezi yako. We kila mahali ukiingia, we ni nyuki, watu hawana raha tena. Ukiingia hapo, Bwana Yesu asifiwe, yani umechukua tu, yani Biblia inasema msitaje jina la Bwana bure, like hivi tu. Ona, kila siku mtu anakupigia, halo fulani, Alafu hakuna kitu anakwambia. Fulani, hakuna kitu anakwambia. Siku ingine atakuja, atakuita, usiitike. Kwa sababu gani? Like hakuna kitu ananambia. So huyu Yesu ukimuita ama ukimtaja mahali, ni kuwe kuna jambo specific like kuja, kuna ABCD nataka unitengenezee. Lakini sisi Wakristo wengi wetu, yani ni tu unless siku hii, yani wacha niseme unless ujiintroduce kwa mimi ni Mkristo, kwa sababu hata mavazi yetu, siwezi sema wewe peke yako, hata huenda mimi chenye navaa maybe hakimtukuzi Mungu, maybe. Siwezi sema wewe peke yako. Tubadilike, wacha huyu Yesu aonekane ndani yetu kupitia kwa matendo, kupitia kwa mavazi, kupitia kwa maongezi, hata mienendo yetu imtukuze Mungu. Wacheni tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu